Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين وبعد. Ndugu zangu wanahabari, swala mmeniuliza ni swala la muhimu sana, kuwa shekhe, ndoa hizi za Facebook nini hukumu yake? Kwa kweli ndoa za Facebook ni ndoa ambazo zinafungwa katika misingi ambayo ni sahihi, kwa sababu anapatikana muoaji, anapatikana na muolewaji, na mnakuwa kwenye mtandao mnaonana, mnazungumza, ila ni ndoa ambazo zina mapungufu mengi sana, zina mapungufu mengi sana. Kwa ndoa inasihi kwa masharti yake ni matano. Huwa ndoa haiwezi kufungwa mpaka masharti matano yapatikane. Lazima kuwe kuna muoaji, kuwe kuna muolewaji, kuna mashahidi wawili, kuna mahari na kuna walii wa ndoa. Ndoa za Facebook wote wanapatikana, lakini ninaposema hiyo zina mapungufu makubwa. Kwanza, jambo la kwanza, watu mmeonana kwenye Facebook mkapendana mpaka mnapelekeana mahari, sawa, lakini kwanza mmepima? La kwanza ni hilo, mmepima ukimwi? Au mtoto wa kike umeridhika kwa kumuona tu kijana huyu ni handsome, na mtoto wa kiume kaona kibinti binti mzuri anafaa kabisa, analipa kama mnavyosema, eh? Hamjapima. Lakini sio kupima tu, kuna kuijua familia unayokwenda kuoa. Sio kuijua familia tu, kuna maradhi. Kuna familia zingine, koo zingine zina maradhi. Mtu unakosa nafasi ya kudodosa huyu mchumba wako, nyie kabila yenu kabila gani, ni wenyeji wa wapi? Unapata kujua baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia unakwenda kuzaa watoto katika familia aina gani. Yaani hili ni kosa ambalo linatendeka kwa mvulana na msichana. Uwezi ukashiba tu kwa kumuona mtu kwenye Facebook ndiyo ikawa imetosha. Ni kweli ndoa ikifungwa itakuwa sahihi kwa sababu itakidhi vigezo, lakini kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana. Ndoa sio temporary, ndoa ni kitu cha kudumu. Unataka umuoe mtu ambaye mtakuja kuishi, mnahesabu miaka. Mimi nadhani kwa sababu hata watu hawapati dondoo mbalimbali kumjua mwenzako kabla ya miaka 5, huyo umeishi maisha gani na wewe umeishi maisha gani, ulikuwa unaishi na nani, ulikuwa unaishi wapi? Si kama viongozi tunawashauri vijana kwa kweli, upate muda mzuri wa kujiridhisha, upate muda mzuri wa kujiridhisha. Unataka kuoa, unamuoa mtu aina gani? Facebook peke yake haitoshi. Unataka kuolewa, unaolewa na mtu wa aina gani? Facebook peke yake haitoshi. Ndoa imekidhi vigezo, lakini wawashauri wao si ni watu wa haraka tu, ukiitwa wawashauri kupata vitu ambavyo vitawasaidia hii ndoa yao iweze kudumu. Mwanadamu ana tabia za dhahir na ana tabia za siri, na mtu ukitaka kumjua tabia yake muulize anayoishi nao. Facebook huna muda wa kuuliza hilo, umenielewa? Basi nyumba hii, huyu binti kazaliwa hapa, kakulia hapa, kwa nini usipate tafiti za ndani kwenye nyumba hii ya jirani, huyu anaishi maisha gani? Ndo hayo watu wanakwenda kuoana, baada ya miezi 3 narudi nyumbani nakuta chumba cheupe, kila kitu kimeibwa. Chumba ingelikuwa ni hivyo basi ndoa kingelikuwa ni kitu cha kipuuzi sana. Na moja ya siri ya uchumba hapo inakuwa haipatikani, maana uchumba ni kujuana, uchumba ni kusomana, uchumba ni kujua vitu vya ndani. Hawa wana tabia gani, wanaishije?
Sio vibaya kujua vitu hivyo ili vikusaidie we msichana, ndoa yako idumu. Unaolewa na mtu aina gani? Ndio hivyo, mkishaoana kuna kwenda kudhihiri mambo ambayo hayakupi raha. Umeolewa na huyu huyu akae na mwanamke, huyu akae na mwanamke kabisa kabisa, yaani we ni wa saba. Haya sasa, faida gani hiyo? We ni wa sita, kisha acha wanawake sita, we ni wa saba, au kaacha watano, we ni wa sita. Ye huwaga anaacha tu, yaani dadangu umepotea kabisa. Hayo yakubaliki. Na mvulana ni hivyo hivyo, nakwenda kumwoa binti ambaye hana tabia, na we umekwenda tu, yaani unakwenda kufanya kitu ambacho kwako ni cha kudumu, cha msingi sana katika maisha. Maana kuoa ni jambo la msingi sana katika maisha ya mtu, si jambo la kuchezea, si jambo la kuripuka tu. Ndio maana mtu anatulia, upate nyumba ya watu ambao wametulia, upate nyumba ya watu ambao wana adabu, upate nyumba ambayo watu wana dini, wanamjua Mungu. Ukimwona baba unasema mashallah, ukimwona mama unasema mashallah, hawa ndio watu wa kuolea. Pamoja na kuwa sio lazima baba akiwa mzuri na mtoto akiwa mzuri ndio tabia ya binti, la la la, na mama akiwa mzuri tabia ya binti, hapana. Lakini hivyo ni vitu vinakusogeza kwenye karibu ya uzuri, kwenye karibu ya ukweli. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, mkipatana mkaonana kwenye Facebook, hebu tafuta muda, we msichana na we mvulana, mpate muda wa kuridhiana. Tunazungumza kwenye Facebook mpaka mtu anaelekeza, nenda nyumba fulani, peleka mahali pale, ndio kuna binti yeye iko mbali, mvulana au binti iko mbali. Mimi nasema hii ni kasoro kubwa sana. Ndoa ya hivi mara nyingi kuweza kudumu huwa ni jambo gumu sana. Ndoa inatakiwa iandikishwe kabla ya ndoa, iandikishwe kabla ya ndoa mwezi mzima. Lazima watu waje kuandikisha kuwa wanataka kuoana. Hiyo inakusaidia wewe kujua unamuozesha mtu wa aina gani. Usendi ukamuozeshe mke wa mtu. Kwa hiyo watu wanakuja kuandikisha, inakuwa ndoa imeshasomwa, itafungwa tarehe fulani. Lakini hapa katikati kuna muda wa kukaa watu kujuana, kujua mambo fulani fulani. Ndio inafika pahala sasa wanaleta kama ni cheti cha kidini, wanaleta picha zao, mnabadilika, mnaona tengenezea cheti chao. Sisi mashehe, siwasemi sisemi washehe wengine, sisi wenyewe mashehe tuna haja sana ya kujiridhisha, pate muda wa kujiridhisha jambo, kwa sababu sisi tunauliza binti, una umri gani? Mathalan miaka 25, hujawahi kuolewa? Niliolewa. He, uliachikaje? Je, una talaka? Iko wapi nione? Maana utakwenda kumuozesha mke wa mtu wakati mwingine. Kwa hiyo ushauri mashekhe wafike pahala wajiridhishe, kwa sababu kwa kweli kuna mambo ambayo sisi kama mashekhe hata ufanyeje kujiridhisha ni kugumu sana, kutokana na jinsi jamii zetu zimeharibika na kutokana na jinsi jamii zetu zinakuwa na mambo mengine ya udini, ya usiri wa hali ya juu sana. Hizo semina zimeshatoka sana, sio kupata semina hizo, watu wameshapewa semina nyingi mno. Tunashukuru sana baraza letu tu. Sasa hivi baraza limeweka mpaka utaratibu, wanandoa lazima wapate mafunzo ya ndoa. Kabla mjaingia kwenye ndoa, msome ndoa ni nini, mnakwenda kufanya nini. Sio kwenda kustarehe tu, no, mnakwenda kufanya nini? Ndoa ni nini? Haki zako we mume ni zipi? Haki zako we mke ni zipi? Kuna masharti gani ambayo mnaweza mkawekeana kabla mjaoana? Baraza limefanya vizuri sana, Baraza Kuu la Waislamu la BAKWATA, baraza letu lilifanya jambo la maana sana. Umetoa maelekezo kabisa watu wapewe semina, kwa sababu unaweza kumuuliza kijana, wewe kwa nini sasa hivi unaoa? Akamwambia shehe, mimi ninaoa kwa sababu nimechoka kupika. Anaoa mpishi huyo. Au shehe, mimi ninaoa kwa sababu napata shida sana kufua. Kwa hiyo naoa dobi wa kuja kumfulia nguo zake. Sasa semina zinaendelea. Mtu akitaka kuoa lazima apate semina, na zina utaratibu mzuri tu, sio kwamba ni kutwa nzima. Pangiwa muda, kama dakika 30 unakuja kusoma hadithi zako za Mtume sallallahu alaihi wasallam 2 3 zinazoelezea haki za mke, Kesho unarudi unakuja kusoma haki za mume, kesho unarudi unakuja kusoma haki za majirani, kesho unarudi kuja kusoma kuwa ukimwoa mwanamke ana watoto unafanyaje, ukiolewa na mwanaume ambaye ana watoto wake wengine unafanyaje. Hayo yote unakuja kuyapata huko, na yote hayo yanakuja kuleta utulivu katika ndoa, kwa sababu katika vitu vibaya katika ndoa ni wanandoa wameshaoana, kisha ikaja ikaonekana kuna mistake mbalimbali ambazo mmoja hakujua anaingia kwenye ndoa aina gani. Mfano, kijana ameoa kazaa na mwanamke mkewe watoto watatu au wanne, wameachana, amekaa akaona wao tena, lakini hao watoto yeye anawalea, hamwambii huyu anataka kumuoa kuwa bwana, mimi nakuoa lakini nilikwisha oa tukaachana na mwenzangu, kwa hiyo nakuoa na watoto wanne, naomba unisaidie ndugu yangu, nakuoa tuwalee pamoja watoto wangu hawa. Binti ya Njoko peke yake, mara amekaa, baada ya wiki mbili tatu, mume analeta watoto. Sasa watoto wangu hawa, kwa hiyo nimeleta wale watoto wangu bwana. Kwa nini hukumpa taarifa mwenzako mapema kuwa kuna mwanamke mliachana na alikuachia watoto na wewe ndiye unayewalea? Unamchumbia binti mwingine na kumwambia kuwa mimi nina watoto na kuoa ili unisaidie tuwalee watoto wetu, hawa ni watoto wetu, maana kesho na wewe utazaa mtoto ambaye atakuja kuungana na watoto wenzake hao ambao ni mume wako. Lakini sheria inataka atoe taarifa, atoe taarifa ili nini isije ikawe kwake kwenye ndoa ni kikwazo. Sasa anaanza kuosha watoto na hajazaa, za kufua nguo za watoto, kutawaza watoto, kuwalisha watoto, kuwasimamia watoto. Hicho kitu sio kitu rahisi. Ni rahisi kwa kusema, lakini ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo tunashauri wanandoa, hiyo ndio moja ya sababu ya uchumba, kuyajua baadhi ya mambo ambayo huyajui. Mimi naamini binti ambaye ameolewa kwenye ndoa, ambaye ndoa yake yeye ndio anaolewa mara ya kwanza, kisha kenda akakuta mazingira kuwa aliyemuoa alikuwa ameshaoa amezaa na watoto, inabidi awalee wale watoto na watunze. Wakati huo huo kupewa taarifa kabla ya ndoa ni kitu kinamvuruga sana kwenye ndoa, inaweza ikamshinda ndoa. Ndoa inaweza ikamshinda, akaomba talaka au akarudisha mahari. Kwa hiyo tunawashauri vijana mambo kama hayo, unapotaka kuoa na wewe na hali hiyo, hiyo situation iweke wazi, mwenzio aje anajua atakuta watoto wako. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.